Hello, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Nish Television. Langu jina ni Joseph January Magombi maarufu kama MC Magombi, na leo karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha The World of Narration, yaani ulimwengu wa simulizi. Ni matumaini yangu kwamba wewe ni mzima wa afya, lakini kama kuna changamoto yoyote ya kiafya, basi Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi uweze kuwa sawa. Leo katika kipindi chetu pendwa cha The World of Narration tunakuletea historia ya YouTube toka ilipoanzishwa, ni nani alianzisha na ilianzishwa kwa dhumuni gani? Tutapata kuifahamu leo katika kipindi chetu pendwa cha The World of Narration. Unachopaswa kufanya ni kuendelea kubaki nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa mahitaji ya laptop kali kabisa, waone Kan Laptop TZ. Hawa ni wauzaji wa kompyuta kali kabisa, wanapatikana Sinza Mori mkabala na Adelina Apartment. Unaweza ukawasiliana nao ukapata laptop kali kwa ajili ya matumizi yako, kwa ajili ya matumizi ya ofisi na matumizi mengine mengi kabisa ambayo yanahitaji laptop. Katika kipindi chetu pendwa cha leo cha The World of Narration, kama nilivyokujuza ni kwamba tunaenda kuangazia kwenye historia ya YouTube. Yes, YouTube ilifanikiwa kuanzishwa mnamo tarehe 14 Februari 2005 ndipo iliposajiliwa kwa mara ya kwanza YouTube, na ambao walifanikiwa kuianzisha YouTube ni wafanyakazi watatu wa kampuni ya PayPal ambao ni Chad Hurley, Steve Chen na Jawed Karim. Hawa walikuwa ni wafanyakazi wa PayPal na ndio ambao waliweza kuanzisha YouTube na kuisajili mnamo tarehe 14 mwezi wa pili 2005. Wazo lao lilikuwa kuwawezesha watu wa kawaida kushiriki video zao za nyumbani. Kipindi hicho wakati hapakuwa na kitu cha namna hii cha kuweza kuwafanya watu ambao wapo nyumbani waweze kushiriki video zao, yaani kuupload video kwenye account zao za YouTube. Kwa hiyo walitengeneza hichi kama sehemu ya watu kuweza kutumia na kuupload video zao, na mpaka sasa kama tunavyoona YouTube inatumika kuupload video mbalimbali, unatumia watu mbalimbali, na imekuwa kama darasa kwa wale ambao wanapenda kujifunza, kwa sababu kuna content nyingi ambazo zinapatikana kule, lakini imetumika kama chombo cha habari sababu tunapata habari nyingi kupitia YouTube. YouTube ilianzishwa huko San Bruno, California, Marekani kule ndipo ilipoanzishwa. Mpaka kufikia hapo nasema sina la ziada. Ningependa kusikia tu kutoka kwako, unatamani kusikia historia ya kitu gani ambacho kilifanikiwa kuanzishwa hapo kale, lakini ambacho unatamani kukifahamu zaidi. Tunaweza kukuletea historia ama simulizi hizo kwenye kipindi chetu hichi pendwa cha The World of Narration. Unachopaswa kufanya ni kuweka komenti yako hapo chini ya kile ambacho unatamani kukisikia. Nikushukuru sana. Kama hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe ili wa kwanza kabisa kuweza kupata huduma zetu ambazo tunakuletea. Nish Television, we believe in doing. Thank you so much. Endelea kutufuatilia Nish TV kwenye kipindi chetu pendwa cha The World of Narration.